Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni lakini pia mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani kwa ukanda wa Afrika, Dr. Faustin Ndugulile amefariki leo tarehe 27 mwezi wa 11 2024 akiwa nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Taarifa hii imetolewa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson katika taarifa ambayo imeandikwa kuwa Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson anasikitika kutangaza kifo cha mbunge wa Kigamboni Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile kilichotokea usiku wa kuamkia leo tarehe 27 Novemba 2024 nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Spika ameandika, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mbunge Kigamboni na mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile. Kwa niaba ya wabunge natoa pole kwa familia, wakazi wa Kigamboni na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu alaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amesema Dr. Tulia Ackson. Ofisi ya bunge kwa kushirikiana na familia inaendelea kuratibu shughuli za mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Bwana ametoa na Bwana ametoa, apumzike kwa amani. Naam, Dr. Faustin Ndugulile ukumbuke kuwa alishinda nafasi ya uchaguzi ya kuwa mkurugenzi wa shirika hilo la afya duniani kwa bara la Afrika. Ilikuwa ni tarehe 27 mwezi Agasti mwaka huu, yani mwezi wa 8 mwaka 2024. Mpaka sasa hakuwa bado ameanza majukumu yake rasmi na alitakiwa aanze mwakani, ambapo kwa maelezo yake alisema ya kuwa ofisi zake zitakuwa eneo la Brazzaville, Congo, ambapo ndipo atapokuwa anafanyia kazi majukumu yake. Jambo TV, bodi ya wakurugenzi wa Jambo TV pamoja na wafanyakazi tunatoa pole kwenda kwa familia ya Dr. Ndugulile, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia WHO na serikali kwa ujumla na wananchi wa Kigamboni.